Nilitoka Baringo. Ameingia huko, hakuna shamba, hakuna mshamba kila mahali. Ani Ruto, mashamba imeisha sasa. Wewe waambia Mungu, tumeambia mbinguni kuna shamba kubwa, wewe huko utapata shamba ingine. Hayo mashamba ingine mzuri iko mbinguni basi. Awachana na hii watu ya Emurua Dikirr ama namna gani? Si namna hiyo. La pili, nataka niambie wewe Cheruiyot, Senator Cheruiyot. Wewe ni Kericho hii. Wewe kwanza, wewe si mtu wa Kericho wewe. Wewe si mtu wa Kericho wewe. Wachana na watu wa Emurua Dikirr bwana. Na nimesema namna hii. Kama wewe ni mwanaume, kuja hapa Emurua Dikirr ama Migori. Unasikia? Si namna hiyo? Mtakubali kuja kuomba kura hapa kusumbua sasa? Akikuja hapa, kuja uliza mashamba. Rais akikuja hapa, uliza mashamba. Na si eti watu ni wajinga, hii watu ni warefu. Juzi nimesikia Farouk Kibet, mtu tu anazunguka zunguka pale, anaongea anaongea mpaka ameishi huko Uluyani, mpaka anaongea Kiluhya. Nataka niambie Farouk Kibet, ndugu yangu, wewe unajua wakati tulikuwa pale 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 Kianja, ni sisi wawili tulikuokoa ukilima mangumi. Sasa kama wewe ni mwanaume, wewe kuja hapa Emurua Dikirr, kuja sisi watu. Omigomie, kama yeye ni mwanaume akuja hapa Emurua Dikirr, akuja ongea hiyo Kiluhya anaongea hapa. Anaelewa?